Mimi majina yangu naitwa Ernest Liza. Hawa ni marafiki zangu kutoka Zambia, wamenitembelea. Pamoja na kunitembelea pia wako kwenye biashara. Huyu mmoja anaitwa Henry Zimba, huyu mwingine anaitwa Mlenga na mwingine anaitwa Jacob.
Sawa sawa, asante sana.
Asante.
Yule ndugu aliokaa katikati umenyoa upara yule kutoka Zambia. What is happening with your family?
Nini kinatokea na familia yako?
There is something I see in the spiritual realm that I would like to rectify in the spiritual realm.
Kuna kitu naona katika ulimwengu wa roho ambacho ninataka nikirekebishe.
I don't know what is happening in my family.
Sijui nini kinatokea katika familia yangu.
Something has come in the spiritual realm
Kuna kitu kimekuja katika ulimwengu wa roho
and has been hiding in your family
na kimekuwa kikijificha katika familia yako
for quite some time. I'm talking about 3 to 4 years now.
kwa muda sasa kama miaka 4.
It causes the spirit of stagnation.
Inasababisha roho ya kukwama, kukaa sehemu moja.
And so this thing must leave, must go.
Na kwa hiyo hichi kitu lazima kiondoke.
Because I'm talking about 8 months from now,
Kwa sababu ninaongea karibia miezi 8 kutoka sasa,
something must start to bloom.
kitu lazima kianze kuangaza.
Do you hear me?
Unanisikia?
Honestly.
Okay, I rectify that in the spiritual realm.
Narekebisha hilo katika ulimwengu wa roho.
Done.
Tayari.
That's it.
Ndio hivyo tu.
Huyu mwenyeji wao, hebu niambie kidogo, mbali na kazi zako na hawa watu, kazi gani nyingine unafanya ambayo inakufanya unasimama mbele za watu wachache, watu kadhaa?
Ninamtumikia Mungu.
Oh, sawa sawa.
Ndio.
Hebu sogea kidogo watu wachache kwangu. Mbona naona kuna ukuta mbele yako katika utumishi? Naona unapambana na ukuta, unajaribu kusukuma ukuta,
Sielewi.
I see you are fighting against a wall.
ukuta hauanguki.
You are trying to push it, but it doesn't fall.
Sometimes kila ukiongea unaona maneno unayoongea yanakurudia wewe mwenyewe.
Sometimes when you speak, you see the words that you speak come back to you.
Kuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa roho hakijakaa sawa.
There is something happening in the realm of spirit that is not okay.
Wewe utaweza kueleza mwenyewe kitu ninachoongea. Naweza kuongea maneno mengi zaidi.
You can't explain it on yourself.
Ndio, ni kwamba nikiwa katika utumishi naona haiendi na maisha yangu hayawezi kustruggle kwenda mbele, yanakuwa yanarudi nyuma kila wakati.
Yeah, it's true. In my ministry, I don't see things going forward. I see things going backwards.
Mungu ananiagiza nivunje ule ukuta,
God is asking me to break the wall.
niuangushe ule ukuta.
Yeah.
I break the wall.
Unatumika kama nani kwenye ile wanakuitaje katika utumishi?
How are you serving in your ministry? How do they call you?
Ni shemasi.
Sogea kidogo. Kuna maneno ambayo katika ulimwengu wa roho
There are some words that's in the realm of spirit.
nayasoma, yameandikwa, yako kinyume chako,
I read them. They are written. They are against you.
yanasema huwezi kufanya mabadiliko,
They are saying you can't do any changes.
huwezi kupiga hatua, huwezi kuleta mabadiliko.
You can't make any step. You can't make any changes.
Na yafuta yale maneno
Amen.
I delete the words
Amen.
kwa sababu yametamkwa kinyume chako,
because they are pronounced against you.
Amen.
na maneno ni roho, yanaishi, hayajafutwa.
And the words are spirit, they live. They are not.
Kwa hiyo nayafuta rasmi.
I erase them.
Amen.
I erase them.
Amen.
Na katika ulimwengu wa roho naangusha huo ukuta
And
Amen.
mbele yako
in the realm of
Amen.
na
spirit, I decline the
Amen.
kutamkia kuvuka,
wall.
Amen.
I announce
kuvuka kuanzia leo.
Amen.
Na nataka unieleze kidogo kazi mnayofanya. Kuna kitu nakiona katika kazi mnayofanya, katika kazi ya hawa ndugu.
I want you to explain your work, the work you are doing.
Tuko na biashara ya madini.
We have a business of minerals.
Waambie waje hapa.
Tell them to come.
Come, my friend, come.
So you invested money in your business.
Mmewekeza hela katika biashara.
I see that money is like going without hope.
Ninaona hiyo hela ikienda bila matumaini.
I see like people waiting for a long time
Ninaona kama watu wanasubiri kwa muda mrefu
for what you've invested to mature.
kwa kile ambacho mmewekeza kukua.
But today I want to speak a prophetic word
Ila leo ninaongea neno la kinabii katika
into your investment.
uwekezaji wenu.
Amen.
After this, something will happen.
Baada ya hapa, kuna kitu kitatokea.
What will you do for the Lord?
Nini mtafanya kwa ajili ya Mungu?
Jesus wants your promise.
Yesu anataka ahadi yenu.
Automatically, Pastor, we have to bring the 10% that is supposed to be given to the Lord.
Tutalipa fungu la 10.
Did you say 10%?
Yes, sir.
Okay.
Yes.
Because this is not like before. This is something that God will do it once you leave here.
Kwa sababu hii sio kama hapo kabla,
Amen. Amen.
Things will begin to happen.
mambo yataanza kutokea.
Amen.
So this year, like your star will shine
Kwa hiyo huu mwaka nyota yenu
Amen. Amen.
and things will begin to happen.
itaangaza na mambo yataanza kutokea.
Amen.
But if you won't be faithful,
Lakini kama msipokuwa waaminifu,
things will go down.
God forbid.
In other words, you're saying you want to be faithful to the Lord.
katika
Amen.
Okay.
maana nyingine mnasema mnataka kuwa waaminifu.
I want to release the prophetic word
Nataka kuachia neno la kinabii juu
above you
Amen.
yenu
that will go and cause
ambalo litaenda na
Amen.
blessings
kusababisha baraka
Amen.
from today.
Amen. Amen.
kuanzia leo.
Receive it.
Amen.
Pokeeni.
Receive it.
Amen.
That's it.
Amen.
You can go back. Tayari. Umeshafunguka. Jamani, huyu ametaka nimtamkie, nimemtamkia sasa ananiambia, unasema
Babangu.
unajisikia nini?
Baba, toka Ijumaa pale nyumbani na watoto wawili na mke wangu baba, tulikuwa na 2000 nikanunua hali kilo. Kwa ndo ameamkia Jumamosi baba, hata mimi sijarudi nyumbani. Mke wangu anafikiri niko kazini baba, kwa hiyo nikatoka nikalala nje, nimekosa hela baba yangu. Nikaona kuliko niende kaona watoto wanateseka, bora tu nitafute huko stendi kazi, nikakosa baba yangu. Kwa hiyo nimeamkia stendi, nikasema kwenye gari nimepanda bure, nimepigwa makofi. Nikasema bora nifike tu baba yangu.
Wewe ni wa kupigwa makofi.
Baba yangu nimepigwa kweli.
Sasa jamani, kipi kina nguvu? Neno nilomtamkia? Neno si ndio linafungua njia pasipo na njia. Kwa hiyo huamini neno? Eh?
Naamini baba yangu.
Unataka nikupe hela mkononi?
Baba, kweli nakuomba baba yangu. Naomba unisaidie baba yangu.
Alafu sasa wewe kwanza, hebu ngoja nikutamkie kufunguka vifungo vya babu yako ambavyo unavibeba. Natamka vifungo vyote vikuache. Kwa sababu una nguvu na una uwezo wa kufanya kazi, wewe sikupi hela nyingi, nakupa kidogo tu. Unasema
Baba, asante na kushukuru baba.
poa poa poa.